You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Okay. Kwa majina naitwa Orimba Seth kutoka eneo bunge ya Likoni. Nimependa kuchangia mada ya leo. Nasema hivi, Kenya ni ya watu wote. Kenya sio ya Ruto, Kenya sio ya Raila, Kenya sio ya Gachagua. At times Kenya inakuwa kubwa kuliko hao watu watatu nimemention. Na tusisukumwe kama vijana na mtu mmoja ili tupoteze maisha yetu. Tukatae. Kama kuna issue mtu anataka iwe addressed, afuate njia kamili ya kusuluhisha maneno. Ya pili, maandamano ni kitu iko kwa katiba yetu ya Kenya. Na maandamano tuliruhusiwa kufanya maandamano katika katiba yetu tuliyopata mwaka wa 2010 mwezi wa 8. We want vijana waandamane ili tupate what we call revolution. Revolution ya kwanza ilifanyika hapa 2002 tulipokuwa tukitoka serikali ya one party state tukiingia kwa multi party state. Multi party ya revolution ya pili ilifanyika tulipopata hii katiba yetu ambayo inaruhusu mimi naweza kuongea na polisi nimwambie ukweli hii kitu itatakana ifanyike. And so at times huwa naona vibaya sana kama polisi mwenye ana shida hata kuliko mimi anapiga mtu ambaye anampigania ili maisha yake ibadilike. Hawa polisi pia inatakikana wakae wakijua sisi tunawatetea. Polisi anaishi kwa nyumba ya 10 by 10 na analipwa mshahara, na tunataka mshahara yake iongezewe, na nyumba pia inavuja. Na mtu anakutetea wewe unampiga, unampiga kwa nini?
Tena wanatupiga, mbona wanatupiga?
Mheshimiwa Rais, tunasema hivi, hawa polisi next time ukichukua polisi recruitment ikitangazwa, chukua watu ambao wamesoma, usichukue mtu wa D minus ambao hawezi kureason. Tunataka watu ambao wanaweza angalia hii kitu ifai ifanywe namna gani, sio mtu tu hivi hivi. Nataka kuongea kuhusu mambo ya kuteua waziri wapya. Hao waziri waliotolewa ni sawa tu na hao watu, na hata hao watu wamechaguliwa hawa pia wasipojichunga, wembe ni ule ule, wembe ni ule ule. Nyinyi pia mtaenda. Kenya sio yenu, na msiende hapo for your personal gain. Muende hapo mfanyie wananchi kazi, sio kupora pesa, sio kutapeli watu, sio kuweka jamii yenu kwa kazi kwa hizo nafasi yenye mko nazo. Tunakataa hii Kenya ya mtu akipata uongozi, mtoto wake, mtoto wa dadake, mtoto wa ndugu yake ndio wanafanya kazi kwa ofisi yake. We need Kenya of uniformity. Kenya imebeba watu wote, sio mtu mmoja. Na hata wewe Mheshimiwa Rais, hizi slot ya wanajeshi ikitoka, wacha hizi slot idistributiwe equally. Sio ati kabila moja wanapata asilimia 80, ati hii 20 ndio imebaki watu wanagawa. Kwani Kenya ni ya kabila moja? Kenya ni yetu, Kenya ni yetu sisi wote. Na hata polisi na hata kuandika walimu, hatutaki kujua ati population gani iko wapi. Wenye wamesoma wako kila sehemu. Right now I'm in Mombasa. Hata Mijikenda community siku hizi wamesoma na inatakana wapewe kipao cha mbele waongoze. Mambo ya kubagua hatutaki. Kenya ni ya watu wote. Asanteni wanabunge.